Jana nimejikuta nalitafuta sweta baada ya kutoka nyumbani bila kuwa nalo. Hatari sana. Da, imependeza.
Ndo Favi naye nimeona amejitundika kweli yani.
Kuna vitu fulani vya vitokagi vinakuja kutoka siku maalum.
Havitokai.
Bwana.
Hivi vitu vya kaskazini hivi.
Vitu fulani vya baridi na nini.
Yeah.
Yuda Je ndo amezoea vitu kama hivi. Sababu kule ni hatari kule.
Nyanda za juu na nyanda za juu kusini.
Nyanda za juu ni hatari.
Sawa sawa bwana. Bwana tuko vizuri, Mungu ni mwema.
Yeah.
Ni kama katika ulimwengu wa gospel sasa hivi, yani we can survive by our own stories.
Oh yeah, off.
Yani na sisi tunaweza tukakimbiza hii trend na tukakaa nayo for some days.
Ziko nyingi sana. Ziko nyingi.
Wanasema kwa uzuri kwa ubaya, lakini bado tunayo.
Bado tunayo.
Yes, yani nchi inaweza ikasimama ikatusikiliza, tunaweza tukasimamisha upepo wa siasa.
Kabisa.
Labda mnaongelea nini?
Kabisa kabisa.
Labda mimi ndo sielewi kama msikilizaji.
Ndugu msikilizaji, kumbuka wewe ni ndugu mtangazaji, yani huwezi kujitoa kwenye hili.
Ndo nauliza yani labda ni ipi na trend tena huko. Unaweza kukuta usiku huu kuna jambo sisi hatujui.
Amna. Jana I was on Instagram jana, nikaona ile kuna jamaa mmoja ametengeneza clip kama ya kutania hivi, ya kuchangamsha genge tu, ya nani, ya jamaa ametoka ndani anakimbia, ameona moshi nje, anafungua mageti anakimbia. Bwana kuna vipi? Vipi? Nikadhani bwana kuna mtu ameamua kuchoma gari huko, kuna issue gani? Kilichonishangaza, unajua alifanyaje? Alikoti ile yale maneno aliyosema, jamaa inukeni enyi malango sijui na nini na nini. Umeona? Kwa hiyo akawa ameimoko. Of course ni ka clip 5 kaka trend, lakini yako kanaashiria kwamba we can make some, yani tunaweza tukafanya baadhi ya vitu vikaenda na vyenyewe pia, lakini vikapush na upande mwingine.
Yeah, nimeona hata Joel Master.
Hey, John Master.
Naye alifanya pia clip akimuiga Goodluck Gozbert baada ya kuchoma gari, kwamba akawa anatembea kwa miguu, anauliza Goodluck, kwani umechoma gari?
Fanya clip.
Anaimba hawezi kushindana. So kaulizwa jamaa anamuuliza, yeye anaendelea kuimba mpaka akafika mahali akaamua akimbie. It was so funny and imeenda sana. So I think watu wengi wamechukua like funny like nini, kwa hiyo wiki nzima tuko hapo.
Yeah. Unajua walikuwa wana trend at that time, ilikuwa ni Chadema, unajua.
Yeah, sure.
Ilikuwa ni Mbowe Lissu Chadema.
Kwa hiyo tumegeuza upepo.
Usiku ule bwana Goodluck akaingia pale, akachukua kama siku zake 4 fulani hivi.
Yaani dakika 0 yani.
Sasa hivi ametoka, who is of course jana baada ya taarifa za ajali na nini zimegeuza tena upepo in a way.
Yeah.
Yeah.
Yeah, which yeah, mambo ni hivyo yani.
Sema mimi nina concern moja. Unajua tumeona kama hizi habari za Nigeria, South Africa, nchi za West. Tumeona tunapata habari nyingi kwa sababu ya sijui niseme transparency au watu wako free.
Yeah.
Nafikiri ni tofauti na kwetu. Kuna habari kidogo ukizigusa, hebu tulia, sijajua yani kuna namna fulani nafikiri sijui Tanzania inabidi tujiweke tuwe kuna namna
Tujifungue zaidi hapa kaka.
Ni Tanzania inabidi tujiweke au ni wewe una
tu Tanzania, nasema Tanzania, no, Tanzania.
how natamani kujua how.
Yani niseme kwamba kuna habari I am sure sasa hivi ukizigusa, mfano mwaka jana kuna issue, kuna kama 10 pastors ambao walikuwa ni magiant kama kina nani Morris, aitwa nani Morris mchungaji?
Yeah.
Morris Cerullo. Who?
No. Mchungaji wa Gateway Church. Robert, yeah. Ni mmoja ya Robert Morris ni mmoja ya wachungaji wakubwa sana Marekani, na hata ushuhuda wake ulimpa fame kubwa pia.
Robert Morris. Yes. Wanafuatiliwa sana. Yeah.
Lakini tunaona ali step down na procedure zote kwa nini ali step down ziliwekwa hadharani.
Yes. Ziliwepo.
Kwa nini ame step down.
Yes.
Kuna mchungaji mwingine tena nimesahau jina lake, lakini ni maarufu pia, ni black. Yeye naye ali step down kwa sababu alihisi kwamba kuna namna fulani ameacha njia ya Biblia ama ya neno la Mungu, na details zote kwa nini ameacha zikawekwa wazi.
Ndio. Yes. Yes.
Unaona eh? Kwa hiyo kuna namna fulani ambapo sijajua, yani kwa Tanzania tukisema tunafuatilia ni kama tunaotoa information za gospel tuna limitation fulani ambayo I don't know how tunaweza kuitako Ili tuweze kufikia kwenye tip ya habari fulani, kwa sababu I'm sure kuna habari nyingi watu wanataka kuzijua kuhusu vitu.
Yes. Yes, of course.
Ila okay, mimi mtazamo wangu pia ni tofauti kidogo, kwamba pia I think kuna a gap ambayo pia sisi wenyewe hatujaikava. Kwa mfano, the whole last week story ilikuwa ina trend, it's Mercy Chinwo na Judy K na the clips na kuhusu management and everything.
Yeah. As a pastor.
Alafu Gosbet naye akagusia management yake aliyofanya nayo kazi before. Mimi I thought this week kungekuwa na mtu coming up with that. Tupate mtu atuelezee mikataba nini cha kuzingatia, what do we have to look for. Tupate angalau wao wanao manage watu, wakina Rehema Simfukwe, they have the management, wakina Rose Muhando, wakina nani. Can we have someone ambaye tunaweza tukamuuliza maswali? Can we know Rehema anafanyaje kazi na management yake? Yaani mimi nilifikiri kwamba kungekuwa na kanafasi kwenye gospel, tuone basi watu wakitokea kuzungumza hivi vitu na kuuliza hivi vitu.
Sasa ndio kitu anachokisema Mwamba. Yeah.
Sio kwamba wao, Mwamba anachotaka ni wao wajitokeze waseme wenyewe. And that's not going to happen sasa hivi.
Embu fanya sasa hivi kama kupigia management ya Rehema hivi sasa hivi uombe, bwana, umesikia kule, tunaomba nyie mtoke mwende kuzungumza.
Siwezi. Hiyo inawezekana. Na sio hao tu, hata kutafuta mwanasheria. Mwanasheria kwamba nikiwa nataka mkataba, nini natakiwa nizingatie? Unajua kuna vitu the more you dig, the more watatoka tu. Yaani the more you dig wanatoka.
Lakini kama CMG tumefanya.
Sasa hiyo sasa inayonipa shida zaidi ni kwamba ni kama umejiondoa wakati wewe ni kama umejiondoa wakati mwamba yupo
Eh?
Yani
No, lakini
katikati kabisa hiyo.
no, hapa
kama CMG tumefanya.
So
siongelei kwa sisi kama sisi, ila naongelea the whole gospel industry, kwa sababu hapa tunaongelea the whole gospel industry.
yeah.
Kwamba nilitegemea kwenye hizi media zetu zenye gospel kila siku vipindi, lakini pia kuwepo na hizo kind of discussion kwamba okay, kwa sababu sisi ukweli tuna uwezo wa kufanya, na by the way tutaifanya na tutafute
Na by the way tumeshafanya by the way kwenye, of course haikuwa kwenye gospel.
haikuwa kwenye gospel, imefanyika kwenye upande wa yes, na XXL wamefanya last week I think, kama sijakosea, ile imefanyika kwenye XXL, lakini huku kwenye gospel we can do it pia, na ikaenda kwa ukubwa na tujue yani ni nini vinavyotakiwa kuzingatiwa.
Lakini XXL wamefanya.
Yeah.
So nilikuwa na expect hiyo, sio kwetu tu sisi, ila na expect ninachoongelea ni the whole gospel industry. Kama sasa hivi tunavyoiongelea gospel industry kwamba hatuongelei waimbaji peke yake, tunaongelea wachungaji. Sasa hivi tulikuwa ume raise an issue na it's about wachungaji. So na unatolea mfano Marekani na wapi na wapi. Na mimi ndio maana nikasema I'm not talking this about CMG kwamba sisi kufanya, I'm talking about the whole gospel industry, kwamba ingekuwa ni story ambayo this week ingekuwa na uwezo wa kutrend kwa huku kwetu pia, kwa sababu everybody knows Mercy Chinwo, everybody knows the concept, kwa sababu ya vile ambavyo vitu vinatokea sasa hivi.
Na wamejitahidi kufunguka.
Yeah, wamefunguka. Unajua hiki kitu nilichopenda ni mfano na tunamkumbuka mzee wetu Moses Magembe alipojengua. Tunaona tulisikia stories za pande mbili zote. I think that's what we need, kwa sababu I am sure kwa sisi ambao tuko kwenye hizi tulioko kwenye makanisa, kuna information nyingi sana ukizihitaji ni ngumu kuzipata. Sio tu kwa sababu hatuzitafuti, lakini kwa sababu ya nafikiri access imekuwa ngumu. Access imekuwa ngumu.
Okay.
Yeah.
Lakini pia nafikiri we need to be more aggressive pia na sisi kwa in a good way.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah. Na sawa sawa. Oh, of course, sasa hivi saa 1 dakika 25 na hapa ndani. By the way, hizi discussion tutaendelea kuwa nazo.
Yeah, sure.
Hizi discussion tutakuwa nazo. Hata hapo baadaye tutaongea baadhi ya vitu.
Sure.
Both sides, yes. Yeah.
Kabla hujaenda huko kwenye social media Clouds FM tumeweka swali pale kwamba jambo gani kubwa ambalo Mungu amewahi kufanya kwenye maisha yako. This Sunday ni Jumapili ya ushuhuda. So we want to know jambo gani kubwa ambalo Mungu amewahi kufanya kwenye maisha yako. Pastor Dola, jambo gani kubwa ambalo Mungu ameshawahi kufanya kwenye maisha yako?
Yes.
Tupe ushuhuda wako.
Ndugu yangu mimi ni mengi.
Kwa kifupi, mmoja kubwa zaidi.
Sasa mimi ushuhuda wangu labda utakuwa tofauti kidogo. Mimi mwaka juzi siku ya Ijumaa Kuu nilimpoteza my best friend ambaye tangu vijana wadogo tulikuwa ni mtu ambaye tumekuwa tukiongea kila mara, kila siku lazima tuongee.
Okay. Okay.
So alikufa, aliondoka tu ghafla. The day anafariki saa 5 akiwa huku da, mjomba wangu naye anafariki mchana saa 6.
Oh.
Kwa hiyo wakapishana at the same time. So Ni moja ya muda ambao ulinipa yani shida kubwa sana.
Okay.
Lakini Mungu ni mwema kwamba nimekuwa na process ya healing, japokuwa it's still hard kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye. Mimi nilipokuwa miaka yangu yote ndo nilikuwa naishi naye.
Oh.
Oh.
Yeah, all the time mpaka anafariki.
Okay.
Hivi is it cool kujua jina lake at least?
Yeah, alikuwa anaitwa Isaac Mdugu.
Okay.
Yeah, he was my
Okay. Ah, pole.
very good friend. Shukran.
Ah, ni ushuhuda fulani hivi.
Ushuhuda, yeah.
Yeah.
Huruma Chaz.
Ushuhuda fulani. Mimi shuhuda ni nyingi, lakini mmoja mimi ni Mungu kuniponya kigugumizi.
Ah, moja. Ah, kwani unacheka Pastor Dola?
Kwamba unaona sijapona?
No, it's
Inawezekana mwenzangu unaona sijapona. Ila ni swala kuongea tu kuona.
Mimi sijacheka kwa sababu nataka kucheka, ila mimi nimecheka kwa sababu Pastor Dola the way anacheka.
Yeah.
Pastor, why?
Ah, ushuhuda wangu ni mzuri, naona hata dada Grace, naona hadi dada Grace amesema wow.
Tuelezee ushuhuda. Tuelezee ushuhuda.
Hey, it's amazing. Yes. Mimi nimezaliwa changamoto, jina langu lenyewe kulitamka ilikuwa changamoto.
Yeah.
Unajua kwenye mtu anaongea kigugumizi, kuna herufi zinamsumbua.
Okay. Yeah.
Sasa moja kati ya herufi zilikuwa zinasumbua ni neno ni H. Kuna sema who, who, what's your name? Who. Basi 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 basi.
Mpaka wanakuonea huruma tena ya jina lako.
Pastor.
Umeona? Mbona mwacheka? Kwa hiyo that was the biggest problem of myself.
Yani.
Na ndio hii imesogea sogea mpaka naongea, yani nachanganya changanya Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza.
Yeah.
I say, wow.
Watu wanaona kama nasuagua au vipi? Lakini ninajaribu kukwepa zile herufi zote ambazo zinanivuruga mimi.
Yeah, okay.
Kuna herufi nikitaka kuitamka consciously naona kabisa hapa siwezi, nimefeli. Kwa na change.
Au kwa sababu ya ile, kwa sababu ulikuwa umeshazoea kwamba kuna namna unaweza ukaishindwa, unaamua uputiza kwa neno la Kiingereza pale kwamba tu skip hiyo neno.
Kabisa. Waga nina tabia, nina skip skip vitu ambavyo vina so ilikuwa ni hivyo, lakini namshukuru Mungu alikuja kunisaidia na nikajua jinsi ya kufahamu hivyo what to do.
Yeah.
Kwa sababu waga ni hofu within your mind. Mimi mpaka hadi leo mimi naweza nikakaa na watoto ambao wanashindwa kuongea nikawasaidia mpaka akaweza. Nakumbuka baby Kabaye kwa mtoto wake kama hivyo. Nilikuwa nina session mimi na mtoto wa baby kujaribu kumuelewesha how to overcome.
Okay.
Utawezaje kushinda hiyo kushindwa kuongea.
Mm.
Lakini ukisha ibit ndani yako huku nje unaongea tu, unaongea.
Yeah. Imeisha.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo I'm a living testimony.
Wow, that's good.
I say. Mimi kitu kinifurahisha ni kwamba sikuwahi kujua, sasa ndo naelewa kwa sababu gani Huruma anaongea anavyoongea. Especially akiwa anaongea point anataka uipate kwa haraka.
Naongea.
Nimeelewa.
Yes, na utakuta pia naongea kwa vitendo sana.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hiyo ni katika clarify. Najikuta.
Sasa hivi na yenyewe kuclarify umetuletea.
I say. Ameishindilia.
Yaani ukiniambia niongee isitikise mikono, utanichosha. Wewe je?
Safi sana.
Ah, okay. Mimi I think ushuhuda wangu mkubwa zaidi ni kwamba nilipozaliwa, siku zinavyoenda nilikuwa napoteza uwezo wa kusikia, so nikawa kiziwi.
Oh.
Yes, nikapelekwa KCMC Hospital. Nilianza mwanzo ilikuwa ili uongee nikusikie tuwe tunatazamana. So ninakuangalia mdomo wako then ninaweza kugrasp what unaongea.
Una lip sync fulani.
Yes. And muda ulivyokuwa unaenda, kwa hiyo wazazi wangu wakaona this is too much, wakanipeleka KCMC Hospital. KCMC wakampa schedule, kulikuwa kuna specialist wanakuja kutoka nje. Walipokuja mama akanipeleka pale, walipofika wakasema inabidi nifanyiwe operation then waniwekee kitu ndani then nitakuwa naweza kusikia. These stories wanafahamu familia yangu na my husband by the way. So wakasema itabidi wanifanyie operation ili waniwekee kitu ambacho nitakuwa naweza kusikia. Kwa hiyo mama akarudi nyumbani, operation ilikuwa ni kubwa and by that time financially hakuwa sawa sana, so alipewa muda wa kwenda kujiandaa with everything afu arudi kwa ajili ya operation kabla wale madaktari hawajaondoka. So akarudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa. Akiwa anajiandaa wakawa wananiombea, wakanipeleka kanisani. Nikawa kila siku naenda kuombewa, kila siku naenda kuombewa, kila siku naenda kuombewa. Then siku imefika ya operation, mamangu akanibeba kaenda mpaka hospitali. Wakafika pale akasema ndio nimekuja kwa ajili ya ile operation wameniandikia. Wakachukua ma document yote walikuwa wamempa ya vipimo and everything, kaingia nayo ndani, wakanichukua, kaingia ndani. Mama amekaa pale nje anashangaa, madaktari wanapishana, wanatoka wawili wanarudi sita, wanatoka wanarudi, wanatoka wanarudi. Baadaye wakamuita wakamuuliza, umemfanya nini mtoto?
Akaambia sijamfanya chochote. Akaambia umempa dawa gani? Kama kuna dawa ya mitishamba umempa, let us know ili tuifuatilie. Akaambia hapana, sijampa chochote. Wakaambia are you sure? Akaambia yes, sijampa chochote. Akaambia umemfanya nini? Akasema nimemuombea tu. Akasema vipimo tulivyokuwa navyo na hali alionayo sasa hivi ni two different things. Yaani ni watu wawili tofauti kabisa.
Wow.
And we know, yeah, she's gonna be okay. Sasa hivi ukimsemesha anasikia. Akasema yes. Ninaona jinsi siku zinavyoenda like alikuwa na progress. So nilikuwa nimemleta kwa sababu nilikuwa naona isije ikamrudia. So tukarudi nyumbani. From there mama akaenda kanisani akatoa ushuhuda. Nikawa naitwa nasikia yani pastor amekaa ametoa mic calling me like Upendo, and nasikia naitikia sema Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, just like that.
Wow. I say.
So yeah.
Wow.
Ah, I say.
Yeah.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Eh? By that time nilikuwa like 5 years to 6. Yes.
Okay.
Say.
Yeah.
Sawa sawa. Wow, hizo ndo shuhuda zetu hapa Gospel Tracks na kila mtu ameweza kuisikia, zinagusa kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa umefika ule muda ambao yule ambaye tulisema tutakuwa naye, dada Grace Rweyemamu, tunaye ndani ya studio.
Nani? Grace.
Rweyemamu.
Oh. Cha kwanza nilikuwa natamani kujua is it Tanzanian name?
Na ni Rweyemamu hii.
Really?
Yeah.
Limekosewa jina.
Ah, limekosewa.
Sio Rweyemamu, ni Rweyemamu.
Rweyemamu. Ulikuwa hujui hata kuhusu hiyo Rweyemamu?
Okay. Hapana, si watu wa wapi?
Rweyemamu ni majina ya watu kutoka Kagera. Sio maana yake, sijakosea sio?
Oh.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah. We Fafi.
Wazee
Tutakupeleka Bukoba wewe.
unasikia wazee wachukua 500,000 ukare Big G.
Wasemavyo watu. I say, sawa sawa. Karibu sana dada yetu.
Asante.
Yes, naomba usogelee mic kidogo. Yes, lakini pia niseme kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilivutiwa na ushuhuda wako kutoka kitambo. Na wakati nasoma hichi kitabu Jipu Ndani ya Ubongo, niliwahi kusema huyu dada siku moja nitakuja kufanya naye interview, but I think the time wasn't ready. Hichi kitabu nimesoma like kama miaka kama mitatu hivi iliyopita. Long time. Nilikuwa kidi mdogo bado, lakini nilipata time ya kuweza kusoma. Karibu sana.
Asante.
Yes, wewe ni mwandishi wa Jipu Ndani ya Ubongo. Karibu sana kwenye Gospel Tracks.
Asante sana.
Najua umeshafikia watu kadhaa, lakini tukaona sio vibaya ukapata nafasi pia tuwe na series. Tukipata kama ka series hivi itakuwa nzuri. Nikisema series ni kama tutaenda kituo kwa kituo kuhadithia kwa jinsi utakavyoweza.
Amen. Amen.
Tukiweza kupata hata kwa Jumapili moja, mbili, tatu, that will be fine, but according to the way utakavyotupeleka.
Sawa.
Lakini kuna vile vitu vya kuhadithia, kuna vile vitu vingine utasema ukitaka kitabu kakichukua ukisome. So utajua tu jinsi ya kuweza kufanya. Lakini karibu sana.
Asante.
Yes. Jipu Ndani ya Ubongo. Hebu tupitishe kwenye hii story ya Jipu Ndani ya Ubongo. Lakini ningetamani kwanza kukufahamu tu katika mazingira ya kawaida. Wewe ni nani, unajihusisha na nini?
Okay.
Yes.
Ni Grace Rweyemamu.
Ndio.
Kwenye tangazo jina limekosewa kidogo.
Okay.
Yeah. Na Rweyemamu ni mume wangu.
Okay.
Oh.
Lakini Grace Langula.
Okay.
Aha. Kwa baba yangu ni Langula.
Okay.
Aha, Langula ni watu wa wapi?
Wa Mwanza. Wa Sukuma.
Ah.
Wa
Wasukuma.
Ah.
Simiyu.
Oh, Simiyu.
Ah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, so ni mwandishi. Kwa hiyo Jipu Ndani ya Ubongo is one of my books.
Okay.
Yeah, ni mwandishi by talent.
Yes.
Ni mfanya biashara.
Okay.
Ni baker.
Okay.
Napika keki.
Okay.
Lakini professionally ni public health.
In public health. Okay, okay.
But sifanyi in that field.
How practice.
Si practice.
Okay. Umesema wewe ni mwandishi.
Yeah.
Ni vitabu gani vingine ambavyo umeshawahi kuviandika tofauti na hivi?
Nimeandika kitabu kinaitwa Hazina Zilizositirika cha Bishop Dennis, Askofu Dennis wa Kongwa.
Okay. Wakongwa Dodoma.
Yes.
Okay.
Nimeandika kitabu cha Pastor Nkone ambacho ni autobiography yake.
Okay. Pastor Huruma Nkone.
Pastor Huruma Nkone.
Okay.
Kinaitwa Nguvu ya Mwenye Nguvu.
Yeah.
Nimeandika kitabu cha mchungaji mmoja anaitwa Francis. Kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi.
Yeah, ni kitabu kuhusu kusudi.
Okay.
Na vitabu kadhaa.
Okay.
Yeah.
It seems like
But pia naandika simulizi, naandika stories. Huwa nashare kwenye peji zangu.
Okay, kwenye page za, oh, nimeona page yako ina lot of
Nimeona ana record sauti,
na rekodi sasa.
Yeah, naandikaga namtumia mtu ananisaidia kurekod, namtumia mtu ananisaidia video.
anatusimulia.
So mi kazi yangu ni uandishi.
Ah, okay.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, that's good. Nimeona umeandikia zaidi wachungaji. It's like, is that what you're doing to help people write their books?
That the grace Mungu alinipa, nafikiri akanipa connection ya kuandikia wachungaji, but I'm open to everyone. Saizi niko kwenye project na Dr. Chris Mauki, na pia niko pia kwenye project na Miriam Mauki. Niko kwenye project na dada mmoja Tanzania anaishi Marekani. Yeah, so niko open kwa bookings za vitabu vyote, lakini nimejibase zaidi kwenye vitabu ambavyo vina impact kwenye jamii.
Okay. Okay.
Mi nilikuwa nataka kujua hapo unaposema unaandikia watu, wao wana provide information gani?
Sawa.
Wanakupa kichwa, wanakupa the story, yani
What is the procedure of you writing somebody book?
yes.
See, hata mimi najiulizaga sana.
Yeah.
Okay, they give me the story.
Wanakusimulia, unarekodi.
Nakuwa na session nao na rekodi, cause ninaandika kama muhusika. Yani ukisoma unahisi kama ni kitabu cha Pastor Huruma, ina maana you feel like Pastor Huruma anajielezea. Kwa I must have a session with that person. Of course, na ongeza creativity kwa sababu I have to be like that person, na mtu hawezi kukueleza kila kitu. Kwa hiyo inabidi u go so deep kwenye uhusika.
Umfahamu.
Yeah. Mfahamu uwe unajua kusema labda nilikuwa nimechoka sana na nikalala nikakoroma. Yani someone can tell you that.
Yeah.
Yeah.
Lakini ili mtu apate test kwamba ninayemsoma ndiye aliyeandika, kuna vionjo kama hivyo, you have to put them.
Okay. Kwa hiyo
Huruma, wewe umeshasoma hicho cha Dr. Huruma?
nilisoma kidogo na nikaishia.
Basi utaniletea.
Sawa.
Yeah, I think it's a good one.
Yeah. Kwa hiyo hata kama ni kukinunua, nitakinunua afu nikuletee.
Si ndio kaka Huruma?
Niombe basi. Sinatoa hela.
Nilijua unacho, si hicho ambacho unacho. Basi kama ni kwa kuninunulia. Ah, kaka Huruma naomba kwa unyenyekevu.
Aya, nitakununulia, nitakuletea. This reflects to money, si unajua?
Okay.
Sawa sawa.
Yes.
Oh, hongera kwa huduma yako kwa sababu ni nzuri, kwa sababu we have great people sometimes wako busy sana na huduma na wanashindwa kufanya vitu.
Yeah, ni nzuri sana.
Kwa hiyo wewe unapo jump in na kuwasaidia inakuwa ni jambo zuri.
Yeah. And people would love to know what's behind yule Pastor Huruma anayemuona amefanikiwa nini.
Yes. Yes.
Is he like any other human being? Ana changamoto gani? Amepitia wapi and everything. So I love doing that.
Okay, lakini pia niliwahi kuwaga na plan ya kuanzisha website ambapo nilifanyaga kazi na Joel Arusha,
Yeah.
Ah, yeah.
yes. That's good, unaweza ukaitumia as an opportunity kushare these stories za hawa watu if they will be willing, baada ya kuziandika ukazishare on social platform, kwa sababu tunatafutaga some information pia hatuzipati za hawa watu at all.
Na ndio kitu alikuwa anasema Pastor Dola.
At all.
Yeah.
Yeah.
Yani tunatafuta some information. Sasa hivi ukituambia Huruma Nkone tunavyomfahamu, tunamfahamu tu kama pastor. Alafu kuna wakati tutatamani kujua more kumuhusu.
Yeah.
Lakini nowhere kwenye social media utatafuta ukapata sehemu ambayo wanakupa that kwamba aliwahi kwenda hapa, aliwahi kufanya hivi.
Yeah. Hakuna.
Ni tofauti na wenzetu unakuta kwenye Wikipedia zile kule unapata the full information
Yeah.
Yeah.
kwamba pastor fulani ni nani, amewahi kufanya nini, amewahi kufanya nini, mke wake ni nani, wana watoto wangapi and stuff. Lakini kwa huku kwetu hakuna. So it's a very good opportunity. Kwa mfano unavyoandikia hivi kwa zile information ambazo wanaweza wakakubali, ili pia kitabu chao kiende, zile some information ambazo watakubali unaweza ukaput small small information ukatuwekea kwenye social media zile, tukawa tunazipitia, tunafuatilia, kwa sababu kuna watu tunatamani kuwajua more and more.
Yeah.
Yes.
Yeah, I think that's right.
Okay.
Sawa sawa sawa.
Yeah, so
Speaking of the jipu ndani ya ubongo, sasa hii ni story yako ambayo mwandishi ilibidi Kwanza unaamini kwamba Mungu alikupitisha katika scenario ili maybe uweze kushare matendo makuu ya Bwana?
Exactly, nina uhakika.
Okay. So jipu ndani ya ubongo ilikutokea muda gani? Umetuambia umeolewa. Je, ilikutokea before hujaolewa? In which stage of your life hii changamoto ilikutokea na dalili zilianzaje? Tukaanzia the movement from there.
Nilikuwa ni anniversary yangu ya mwaka wa 3 wa ndoa, nime celebrate nikiwa ICU.
Oh.
Yeah, kwa nilikuwa nimeolewa. Nilikuwa nafanya masters.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilipata nikiwa nimemaliza first semester. Ndio nataka kufanya second semester.
Okay.
Okay.
Mwaka 2016, that was 2016.
Dalili okay. Okay.
Okay, uliolewa mwaka gani?
13.
2013.
13, yes.
Okay.
Unaonekana mdogo.
Yeah.
I'm not that young.
Ndio nani sasa? Ulimpa shikamo yake dada yako?
Hapana, ndio
Haya, mpe.
Yeah, bidi nipe.
Shikamo dada.
Mahaba.
2010, okay.
Oh, nyenyekea mfumo.
Nimenyenyekea.
Hivi ndo inaitwa tuma, uvimbe.
Sa
Yeah, tumor. Nafikiri kuna spelling error. I think it's TUMOR.
Okay.
Simple as that.
Okay.
Tumor.
Sawa sawa. So dalili zilianzaje? Ilikuwaje? Ili affect vipi maisha yako from all that time? Labda tungeanzia hapo.
Na labda pia kama ulifahamu a source.
Yes.
Basically walisema hamna source hivi, kitu kama hicho. Dokta alisema ni kama kansa, unajua pia hainaga chanzo. Na nilikuwa nasoma, as I say, nikaanza tu kuumwa. Nilianza, nakumbuka day one niliingia, kabla sijaingia kulala nilijisikia kutapika, na sikuwa mtu wa kutapika. So I went in the bathroom nikatapika. My husband alikuwa tayari amelala, akaniambia vipi, are you okay? Nikamwambia niko sawa tu. Baadaye tena nikajisikia kutapika, nikatapika, nikalala. In the middle of the night kichwa, yani kichwa kiliniamsha na kilikuwa kinauma, sijawahi kuuma kichwa hivi kabla. So it was a very deep head pain, alafu ni kama kina trigger vomiting. So usiku huo tu mpaka kufika alfajiri na pelekwa hospitali nilikuwa nimetapika more than 5 times.
I can imagine jinsi umeishiwa nguvu.
Mwili ukaisha nguvu. Hospitali wakasema na infection. Kwa hiyo infection haina dawa.
Yeah, antibiotics.
Kwa hiyo nikapewa tu, sijui niliwekewa drip or something. Nikarudi. Ila sikupata nafuu, nikaendelea. And then wakanipeleka hospitali nyingine, wakasema nina malaria na typhoid. Kwa hiyo nikatibiwa malaria, nikatibiwa typhoid.
Yes. Troubleshooting Favi. Usisikitike. Favi kama anasikitika. Madaktari wanaendelea kutafuta chanzo.
So for like a week or two nilikuwa kwenye hiyo treatment. Yes.
Madawa yote hayo.
Yes. So mi ni mtu like wakati nasoma I was just focused, sijawahi kukosa shule and all. Kwa hiyo kukosa for 2 weeks it wasn't good.
Yes, stress zikaanza hapo.
Somehow ikawa inanisumbua, tukaenda hospitali nyingine ikiwa inakaribia wiki 3, because I wasn't getting any better. Hivyo kichwa kinauma, natapika, mwili sasa kwa ajili ya dawa za typhoid mwili unazidi kuisha, because I was so weak. I was hapa sasa hivi unavyoniona nimeongezeka zaidi ya 15 kg
From all, oh, hiyo time ulivyokuwa sasa.
kuanzia nilivyokuwa. Sababu nafikiri long term effect ya ile kitu ilinifanya sipendi kula, so I wasn't eating kabisa.
Na unaonekana. Yaani unaonekana wewe sio mlaji mzuri. Yeah.
Yeah, sasa hizi I'm enjoying food. Nilikuwa nikila chakula kijiko cha kwanza, cha pili, I don't get taste. For more than 5 years sikuwa napenda chakula chochote.
So ile hospitali nyingine wakanipima, wakasema hana typhoid, yani sikuwa na typhoid, like ni kama waliona in my blood hakukuwa na typhoid anytime recent. Kwa hiyo wakasema tutakupa dawa za kuflash hizo dawa za typhoid. Kwa hiyo nikapewa dawa. Kabla sijaanza kutumia, that same night ndo nilipata dalili mbaya nafikiri kuliko zote niliwahi kupata before. Nilikuwa naona watu kama nusu, yani kama naona kama hata TV naona nusu kushuka chini. Alafu maneno nilikuwa nikiongea nasikia kama maneno yangu mwenyewe yanapeana space.
Oh.
Yani kama naongea na kuna pause kati ya neno na neno. So ile kitu ini stress sana. And I called my brother ambaye ni mtumishi wa Mungu. Akaniombea.
Jina lake ni nani?
Aitwa Pastor Francis. Huyo ni Francis Langula.
Francis, yes, ni mwalimu sasa.
So he prayed for me. Ile hali ikaisha. Lakini nikaanza ku severe head pain ya kama ilivyokuwa, na nikatapika sana kichwa.
Kichwa kuuma, eh.
Alafu mwili ukaisha. Siku hiyo nilipelekwa hospitali nimebebwa saa 5 usiku. Kwa hiyo hospitali tuliokuwa tunaenda ilikuwa ni clinic inafunga masaa ya inafunga jioni. So ilibidi wanipeleke hospitali moja saizi inaitwa Sali nafikiri. By then ilikuwa inaitwa Ami
Iko wapi?
Masaki.
Okay.
Ile hospitali by then walikuwa wanalipa kwa dola and it was very expensive. Nilifikishwa hapo nikapumzishwa for like 5-6 hours. Ndani ya huo muda walinisaidia ku get better, lakini what I'm thankful for them, ndio hospitali ya kwanza kususpect kwamba naweza nikawa na uvimbe.
Oh.
Wakasema ana upungufu wa hormones ambapo inawezekana ni goiter ama brain tumor. In my heart I felt it's a tumor.
Oh. Unadhani kwa nini ulifeel hivyo? It was the knowledge you had before?
Never, no.
Ni elimu au ni unadhani roho wa Mungu ali
Yeah, I think it's Holy Spirit alinifanya kusense hiyo, kwa sababu hata sio kwamba nilirelate na kichwa. Basi tu ndani yangu, na then Roho Mtakatifu pia alikuwa ananiandaa kwa taarifa. Yeah. Kwa hiyo wakanipima wakasema hana goita, wakataka wanifanyie MRI.
Okay.
Sasa nilikuwa nimeshapata nafuu, like nimepata nafuu na ufahamu wangu vizuri. Nikasema hapa they are very expensive. Kwa hiyo nikawaambia kama inawezekana watuandikie ili kesho yake tukatafute, tuna bima ya afya, tukatafute sehemu ambayo tunaweza kufanya MRI kwa bima. Kwa hiyo wakaniandikia. Kwa hiyo masaa 5 tu.
Familia yako ilikubali? Familia yako ilikubali kwa sababu najua kuna ile level ambayo mgonjwa, yani wewe mwenyewe kusema kwamba tutokeni hapa twende somewhere, familia ni kama inaanza kuresist kwa sababu tunaona tunaelekea kwenye solution, alafu wewe unakuja kuleta mambo ya finance. Familia yako ilikubali kwa haraka?
Nilimuuliza daktari kwa sababu nilikuwa nilifika pale nimebebwa, I told you. Lakini mpaka kufikia wakati huo nilikuwa nina nafuu sana. So I asked the doctor, nikamuita mume wangu nikamshauriana naye. Asa kwa kuwa daktari alikubali, akasema haina shida.
Okay.
Yeah. 'Cause kwa muda huo tu by then kwa masaa hayo tulipa karibu $400 kwa masaa hayo 5. So ingekuwa very expensive.
Yeah.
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 So tukaandikiwa, tukaenda kesho yake tukafanya MRI kwenye hospitali nyingine. Wakati natoka MRI yule mtu ananiuliza, ulishawahi kuanguka? Huwa unaanguka labda? Sijui, ananiuliza maswali ambayo yananifanya ni kwa nini ananiuliza hivi? Ilikuwa Jumamosi, majibu tulitakiwa kwenda kusomewa Jumatatu.
Yeah.
So hiyo Jumapili familia yangu wameokoka, namaanisha kwa wazazi na ndugu zangu ni watu wa maombi. So walikusanyika kwangu and they prayed. Na maombi yao ilikuwa kwamba Mungu, kama ni uvimbe Au yeyushe. Nobody is happy kusikia mtu anafanyiwa operation ya kichwa. It's too big.
Ya ubongo.
Kwa hiyo akawa ameomba na kumwamini Mungu kwamba afanye nini? Ayeyushe uvimbe kama upo. Yeah, so that the beginning of the story.
I see. Ulivyotoka pale, ulienda kwa ni hospital gani ningetamani kujua kwa jina?
Niliyofanyiwa MRI? Naomba nisitaje.
Ah, okay.
For some reason hiyo sitahitaji.
Okay, sawa sawa. Oh, okay. Kwa hiyo jambo likaanzia hapo sasa.
Jambo likaanzia.
Okay, natamani kujua mume wako katika wakati huu wote ambao mnahangaika, unaumwa, unaenda hospitali, mnarudi, mna hivyo, yeye mtazamo wake, perception, namna ambavyo alikuwa na wewe, yani natamani kufahamu that part.
My husband, nadhani somo la for better and for worse liliingia vizuri kwa katika afya na magonjwa.
Hili somo Huruma anatakiwa na elimu nyingine, ndo anaenda huko.
Yaani nilijua tu linaishia.
Punching bag.
Yeah, kwa afya na kwa magonjwa. My husband was with me. Alikuwa tu kama sehemu ya mwili wangu.
Okay.
Kuna vitu, kuna alisimamisha kazi of course kwa kutoa taarifa, lakini hata India nilienda naye.
Oh.
Kwa kipindi alisimamisha kazi, alichukua likizo ya muda mrefu. And he was by me.
Wow.
Yeah, namshukuru Mungu.
Okay. Sawa, kutoka nje kidogo ya muktadha wetu, unawaambiaje wale watu ambao wanaenda madhabahuni wanakataa ile for the better? Mimi ni mtu wa imani, there's no worse. Siwezi kupredict ninachokisema mimi kinatokea. Kwa hiyo unawaambiaje wale wanaume au wanawake ambao wakifika pale madhabahuni wanakataa katika hali ya uzima na ugonjwa?
Usikute Huruma alishapanga kukataa, anatafuta hapa kuwekwa sawa.
Hebu washauri ili nijue na nachukua pasi gani.
Ngoja, wewe umepanga kwanza kusema au utasema?
Unachomokaje?
Hiyo mtaniachia siku hiyo. Njooni exclusively.
Huruma achomoke hapo.
Yesu wakati anaondoka alisema mtapata mambo yote pamoja na udhia.
Udhia.
Udhia upo.
Udhia, watu waelewagi udhia.
Kwa hiyo kipengele cha udhia kipo. 'Cause inaweza isiwe magonjwa, lakini challenges are what make us. Challenges ndio zinazotufanya, wakati mwingine ndio zinafanya tumtafute Mungu, ndio zinafanya tumjue Mungu, tupige hatua za maisha. Kwa hiyo mimi naamini katika mchakato wa kukua kiroho, hauwezi ukaepuka challenges, hauwezi.
Okay.
Na part of marriage zipo.
Okay.
Wakati mwingine tu ni misunderstanding.
Yeah.
Amuani malaika.
Yeah.
Yeah. Kwa hata kwenye hizo you have to hold on.
Okay. Okay. Sawa sawa. So after the process of MRI ku take place, procedure wewe kupewa taarifa sasa kwamba hii bwana ni issue hii na tutaanza nayo hivi, ilikuwaje? Au yeah.
Daktari alikaa na sisi, mimi na mume wangu, akashika ile MRI akasema una uvimbe hapa, anatuonyesha uko katikati ya ubongo na spinal cord. Akatuambia vipimo vyake. Ule uvimbe, to my good memory, ulikuwa sentimita 8 kwa 5 kwa 3.
Yeah.
Yes, hizo ndio dimensions zake, so it was very big.
Oh. Kubwa.
Akasema
Nane nane kwa hivi.
8 kwa 5 na 3, yani vipimo vyake ni so it's not round specific kama square, lakini hivyo ndio
8.
Kama rectangle fulani.
Okay.
vipimo vyake. Yes.
That's big.
That's
That's very big.
It was big. Na ulikuwa katikati ya brain na spinal cord. Anasema ulikuwa umekaa sehemu ambayo inazuia maji kutoka kwenye ubongo kwenda the rest of the body.
Maji.
Maji. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nilikuwa natapika. Kwa maji yalikuwa yakijaa, anatafuta pa kutokea. Kwa hiyo akasema matibabu yake ni operation. That was a hard news. Haikuwa habari nyepesi. Tukamuuliza haiwezi kutibiwa kwa dawa, akasema no, haiwezekani. Alikuwa anaongea kama anaongelea labda your pet nyumbani.
Yaani anaongea juu juu tu.
It was hard. Yani alikuwa anaongea, mi nilifeel kama anaongea bila bila kufikiria mioyo yenu inapokeaje.
Mm.
Mm.
Akasema kama bado hatuko tayari kwa operation, wafanye operation fani ndogo itakayoweka kama mrija shunt kwa ajili ya kuelekeza maji, huku tukisubiri kufanyiwa operation kubwa.
Eh. Mm.
Tukamwambia unaweza ukatuandikia referral twende India. Akasema no, siwezi, kwanza atakufa kwenye ndege.
Atakufa kwenye ndege.
Oh, Jesus.
Akasema ile pressure kwenye ndege itakuua. Akasema pia hapa tunaweza, kwa hiyo siwezi kuandikia nani recommendation. So it was hard, very hard.
Yeah.
Yeah. Tukatoka hapo, tunamshukuru Mungu, nilipata Mungu anafanya tu watu kwa ajili yako.
Mm.
Nilipata profesa mmoja neurosurgeon wa Muhimbili.
Mm.
Akasema, tukaonana naye, akasema ni baba mtu mzima, akasema hapa tuna uwezo wa kufanya, lakini facility bado ni changamoto kwa uvimbe ulivyo na sehemu ulipo. Kama mna uwezo wa kwenda India, it's better option.
Yes, hapo tunaongelea miaka almost 10 iliyopita, sio? 10 years back, yeah.
Yeah, almost 9 years.
Yeah.
Wow.
9 years, wow.
Yeah.
Okay.
So akatuandikia recommendation.
Wow.
Tukaonana na mama mmoja ambaye nilikuwa sijapata mtoto bado.
Yeah.
Kwa hiyo kuna gyno nilikuwa namuona. Yule mama huwa simsahau, na kwenye kitabu nilimtaja, anaitwa Dr.
Mm.
Simbakalia.
Mm.
Yes.
Na ameniattend mimba yangu ya pili.
Wow. Wow.
Second pregnancy.
Okay. Okay.
Tulionana naye akasema, wanangu, kama mmefanikiwa kupata nafasi ya kwenda nje, nendeni, Mungu atawalinda.
Mm. Mm.
Alisaidia kushusha ile tension kwamba utakufa kwenye ndege.
Mm.
Mm.
Yeah.
Akasema huo uvimbe utatibiwa, utapona na mimi nitakuja kukuzalisha.
Wow.
So aliongea kitu kama prophetically kusema kweli.
Okay. Yeah.
Mm.
Akasema siku mtakayokuwa huko niambieni, nitashirikisha watu, tutawaombea.
Yeah.
Yeah. Mungu akatupa neema hiyo kwenda nje.
Okay.
Yeah. Naomba kuuliza. Ulikuwa unaonana na Daktari Simbakalia. Labda that time kipindi unapitia hiyo hali ya ugonjwa, tayari ulikuwa mjamzito labda mtoto wako wa kwanza?
Hapana.
Okay.
Miaka 3 kwenye ndoa bado hujawahi conceive, lazima uanze kutafuta medical advice.
Yeah.
Kwa hiyo ni gyno ambaye nilikuwa nimeonana naye kwa ajili ya kuanza kuangalia hormones na nini.
Okay. What's happening? Mm, okay.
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 Kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kukuuliza, ulizunguka almost hospitali kama tatu ukitafuta kujua nini shida wakati ndio dalili zimeanza. Unafikiri kuna watu ambao katika kutafuta haya majibu ndio wanapokwama na labda mwisho wa maisha yao unafika hapo, kwa sababu kwa kiwango ambacho umezunguka ukitafuta msaada bila kujua changamoto ni nini? Ulipojua changamoto angalau ukaanza kufanya processes za kujua nini nafanya. Lakini mwanzo wakati hujajua unaenda unapata dawa za typhoid, mara unapewa sijui dawa za nini, mara unaambiwa una malaria, mara unaambiwa una nini. Unafikiri kuna watu ambao kwa sababu ya kukosa majibu sahihi kwenye vituo vya afya na nini na wapelekea hata kupoteza maisha?
That's very true. Very possible. Nina ndugu yangu miaka ya nyuma aliwahi kufariki, kijana mdogo tu, na kesi yake ilikuwa kichwa.
Mm.
Alikuwa analia severe head pain na hatukuwahi kujua tatizo la kueleweka.
Mm. Mm.
Na anticipate na yeye alikuwa na uvimbe.
Mm.
Nadhani kuna wengi wanakufa kabla ya kujua, kwa sababu yule dokta ambaye nasema alikuwa rude alisema kitu cha ukweli.
Mm.
Alisema muda wowote naweza nikaanguka nikafa, na ilikuwa ni kweli, kwa sababu kwa hali ya uvimbe ilivyokuwa, ulikuwa ni uvimbe unaoendelea kukua, yani haukuwa umesimama.
Mm.
Sababu tulivyofika India, yule dokta alivyopima, walivyojua pesi wenyewe walipima wakajua pesi ya ukuaji wake, walivyojua spidi ya kukua, walimwambia mume wangu,
Mm. Mm.
Wakamwambia usiondoke pembeni yake, not for a single minute, hata dakika moja, kwa sababu muda wote anaweza akaanguka.
Oh.
Yes.
Nimeshangaa Mungu alivyo ajabu, kwa sababu hata yule daktari aliyekuwa rude kuna ushauri wa ukweli aliusema.
Yeah. Yeah.
Five, unanisikia? Lakini hata yule ambaye tulimuona alisema pia.
Nakusikia.
Sawa sawa, unayetusikiliza, hii ni Gospel Tracks na tuko na dada yetu anaitwa Grace Rweyemamu, ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Jipu Ndani ya Ubongo ambacho tumeona kidogo tukireview tuweze kusikia story yake, kwa sababu ina vitu vingi vya kujifunza vya kiroho pia. As the story goes huko ndani tutaendelea kuona ni kwa jinsi gani Mungu ali intervene hii hali mpaka akapata uponyaji kabisa.
Simulizi nzuri ya kweli kabisa ya Jipu Ndani ya Ubongo kutoka kwa dada Grace GR. So karibu sana, tuendelee mbele kidogo ili kuweza kuisikiliza simulizi hii, lakini zaidi kuna kitabu ambacho najua baadaye pia atakuja kutuelezea hapa, na kaka Huruma yeye ananioshia sana kwamba ameshakisoma.
Mara mbili, yani nikisoma mara mbili.
We.
Yeah.
Hivi hichi si ndio umeniletea mimi? Si ndio changu?
Yeah, of course, of course, of course.
Sio, sasa si
I brought it for you. Hey, that one I brought it for you.
thank you.
Yeah, I was waiting for that thank you.
Yeah, so hichi.
Naisubiri.
Yani kijana ana pride, yani kijana yani.
Usingesema. So pride. No, wewe.
Kama unavyomtafuta naye acha akutafute.
Mfumo.
Mfumo. Mfumo.
Sawa, tuko na dada Grace na tunaendelea naye. Ila
Hivi ile G nini? Unasema Grace GR.
Aja.
Godfrey Rweyemamu.
Ah, Godfrey. Okay.
It's my husband's name.
Godfrey GR. Okay.
Okay. My husband mara ngapi ametajwa? Anyway, tuendelee.
Ah, yani wewe huna cha kusema chochote kuhusu hapo. Huyu anamtaja mume wake mara 20 30 per day.
Ndio kwamba naonyesha kwamba kuna wenzangu.
Yeah, at least.
Tuko pamoja. Nilikuwa natamani kujua katika hichi kipindi tangu umeanza kufahamu kwamba sasa nina uvimbe kichwani, mpaka unaanza kwenda hospitali, mnafuatilia labda taratibu, twende wapi, twende India au tufanye Tanzania, tufanye nini. Natamani kujua mawazo yako, your thoughts. Ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unawaza kwamba sasa nakufa? Ulikuwa unaanza kuacha urithi? Ulikuwa unaanza yani nini ambacho kilikuwa kinapita kwenye kichwa chako kwa wakati ule?
Okay. Mwaka 2016 mwanzoni kuna namna Roho Mtakatifu nadhani alianza kuniandaa. Sio nadhani, ni kweli. Kuna kitabu fulani huyo kakaangu Francis alinitumia kinaitwa Walking by Spirit, Walking by Power. Kile kitabu kinazungumzia kuomba kwa kunena kwa lugha. So nilipokisoma nikaanza kupractice. So I started praying in tongues. Nilikuwa naomba na nena kwa lugha all the time. Yani nina drive, niko naenda shule ama niko kwenye daladala, nitaweka kitambaa mdomoni na pray in tongues. Darasani lecturer anafundisha, ninaweka kitambaa mdomoni na pray in tongues. Yani almost all the time. Na kati ya vitu vilifanya turnaround ya maisha yangu ni hiyo practice. Biblia inasema kunena kwa lugha is for personal edification.
Yes.
Na mimi nimeiona hiyo kitu. Kwanza hata kwenye masomo yangu kuna namna, mimi I'm not an A student, ni kind of average. Lakini kwenye my masters nilipata GPA kubwa sana. Yeah, nilipata 4.6.
Hey, that's big.
Wow.
Lakini is that ni first class.
You're in first class.
Kwa hiyo Mungu alifanya kitu cha ajabu. So hiyo haikufanya tu kwenye masomo, ila iliniandaa spiritually. Yeah. Kwa hiyo ile taarifa haikunitisha kabisa, haikunitisha.
Oh, okay.
Haikunitisha kabisa. Na ni kwa sababu pia miaka kadhaa iliyopita kuna vitu viwaigi kunipa stress, nikaanza kumuomba Mungu nife. Nikamuomba Mungu. I was young by then.
Yeah.
Mimi nimeokoka nikiwa mdogo sana. Nimeokoka na miaka 9.
Okay.
But at least the fact kwamba ulikuwa unamuomba Mungu ufe. Yaani unajua, yani unaenda kuomba ombi baya kwa mzee wa siku.
Kwa mtu wa uzima, kwa mtu wa uzima yani.
Kwa mzee wa uzima, kwa anakucheki, okay, dogo ka panic tu.
Kapanic, yes.
Nitamrudisha tu.
So nilikuwa kwenye frustration fulani, nikamwambia Mungu, "I can't take this, so just end my life." Of course ilikuwa ni mambo ya kiroho pia.
Yeah.
Na nakumbuka by then Mungu aliniambia swala la kufa liondoe. Akaniambia, "You will not die young, hautakufa ukiwa mdogo." Kwa Mungu akanithibitishia kwamba sitakufa. Nakumbuka hiyo kitu niliwahi kuambia watu wawili nilikuwa nasoma nao masters, rafiki zangu tofauti and separate. Nikawaambiaga mimi siwezi kufa mapema yani. Sasa 2016 I was very young. Nikasema mimi siwezi kufa. Yani kabla hata sijaumwa nikamwambia mimi haitakaa nitokee nife mapema. Kwa wakati niko ICU, I'm fighting life, wale watu wawili waliambiana hiyo story. Yeah. Grace aliwahi kuniambia hata kufa mapema. And mmoja ni Muslim, mwingine ni Christian ila hajaokoka. Na mwenzake akasema, "Yes, hata mimi aliwahi kuniambia hivi." And that time I was dying.
Unajua amesema hata kufa mapema, amenikumbusha mchungaji Copeland, Kenneth Copeland. Yeye anasema ameweka agano na Mungu. Amezaliwa mwaka sijui 31, 36.
Yeah. Yeah.
Amesema atakufa mwaka 2056, 2056 akiwa na miaka
Yes.
Akiwa 120.
120. Yes.
Wow.
120.
So lakini pia swali nilokuwa nataka kuuliza ni kwamba okay, baada ya hapo ukaambiwa kwamba okay, inatakiwa muende India. Hivi kule ni kunakuwa na hospitali ambayo iko connected na huko ama mnakuwa mnaipataje?
Namshukuru Mungu. Mume wangu alikuwa na bima ya afya ambayo ilikuwa inatucover. So ile bima kidogo ilikuwa kubwa, wakakubali kucover gharama za hospitali. Kwa wenyewe ndio walitafuta hospitali.
Wow.
Wow.
Wakatoa limit kwamba tutacover ticket and accommodation and treatment mpaka amount fulani, kizidi hapo mta top up. Na of course we top up, ingawaje ilikuwa sio amount ndogo, ila baadaye tu top up like kama 10 12 million those days.
Okay. Those days. Sio mchezo.
Yeah.
Okay. Okay.
Okay. So from there mkaenda sasa.
Tukaenda India na Mungu alifanya muujiza. Wakati hao wanafamilia wanafanya maombi kwamba nisifanyie operation, God spoke to me. Aliniambia, kuna siku niliamka katika hali ya kuumwa sana, like 2 days niliamka mzima kabisa kama nilivyo sasa hivi. Nikakaa siku ya kwanza I was so perfect, na siku ya pili usiku God spoke to me, akaniambia, "Grace, ningeweza kukuponya bila operation, lakini nimeamua nitakuponya kwa mikono ya madaktari." Akasema these 2 days ni evidence kwamba ningeweza kukuponya bila operation, lakini nimeamua kukuponya kwa mikono ya madaktari.
Yes.
Kwa hiyo wakati wenzangu wanaomba Mungu aondoe uvimbe, mimi I knew for sure ninaenda kufanya operation.
Oh, did you tell them?
No, sikuambia mpaka nilipofika India, tukaona daktari akaniambia operation ikawa confirmed. Nikamwambia msiogope kwa sababu Mungu aliniambia hivi. Yeah.
Okay, kuna topic, kuna mjadala mkubwa unaoendelea especially kwa, of course, watu waliookoka wanajua unaposema Mungu akaniambia. Sawa, huko mtandaoni kuna discussion kubwa.
It's like it's a big deal. Like you're talking to the master of universe. Like, who are you?
Master of Universe, who are you? Na anakujibuje? Embu kwa lugha rahisi kama unaweza kuwafahamisha wanaokusikia.
Anakujibuje? Yeah.
Na wengi wanaonaga ni uongo, like mnatu nani.
Watu wengi wanaonaga ni uongo. Mnatupanga ili tusiwaulize maswali.
Mtupanga.
Mungu akaniambia, Mungu akaniambia. If yes, how does it happen to kwa mtu ambaye yeah.
Unaona hii CLOUDSMEDIA inafika wapi?
Yeah, sure.
I mean, what's the coverage? Inafika Dar es Salaam nzima na Tanzania yote na
Nchi nzima.
So, yeah.
Afrika, si ndio?
Nchi nzima. Yes, of course. Nchi nzima Tanzania na and duniani kabisa.
Na ukitusikiliza kupitia website ni dunia nzima.
Yes. Yeah.
Dunia nzima, right?
Yes.
Kuna mtu yuko Mbeya vijijini sasa hivi anasikiliza Clouds. Na kuna mtu yuko Mbeya vijijini sasa hivi hasikilizi wala hajui habari yoyote ya Clouds. Lakini does it make you not to be on air kwa sababu yule wa Mbeya vijijini hajui chochote kuhusu wewe?
Hapana.
That's how God is. Mungu anaongea na anaongea na kila mtu katika lugha anayoielewa. Shida ni kuconnect. Kwa kuna mtu hajui chochote kuhusu sauti ya Mungu na anaamini uongo, lakini kuna nafasi tu hajajiweka. Sababu tangu kuumbwa kwa ulimwengu Mungu anaongea na wanadamu na anaongea na watu wema na wabaya. Mungu aliongea na Kain akamwambia, umemweka wapi ndugu yako? Dhambi inakuotea mlangoni. That was a warning. Anamwambia dhambi inakuotea, hakikisha unaishinda, si ndio? God was talking to him. So Mungu anaongea na wema na wabaya na waliokoka na ambao hawajaokoka kwa njia tofauti tofauti. Kuna mtu atasikiliza Clouds kwa kupitia redio, kuna mwingine atatumia simu, mwingine atatumia internet, mwingine atatumia any media.
Mwingine atatumia Instagram, popote.
Instagram, Facebook.
Mwingine atatumia TikTok.
Exactly.
Yes, kwa namna tofauti tofauti.
So God speaks. It's not a big deal. Mungu anaongea. Anaongeaje na wewe? Hiyo ndio nani. Unafanyaje aongee? That's another thing.
Okay.
Unafanyaje umsikie?
Yes.
Yes.
Unaweza ukatoa
Na kati ya
Okay.
kaushauri hapa.
Mimi kabla hajatoka ushauri, mimi nilikuwa natamani nifahamu kwamba namna ambavyo ulikuwa ukimsikia, je, ilikuwa ni kwa sauti, ilikuwa ni kwa kupitia neno labda umesoma, au ni kupitia maybe unasikiliza mahubiri fulani, au yani how did
Au thibitisho.
Au kwa kutumia thoughts
you hear?
Okay.
na ukajua hii ni ya Mungu.
Generally, the more you sharpen your mind kwa kupitia neno na kusikiliza mafundisho, kujifunza kuhusu yeye, ndio unapoongeza your sharpness ya kumsikia Mungu.
Usikivu.
Sasa yes, sasa anaweza akaongea kwa kupitia neno, andiko, anaweza akaongea kwa kupitia mimi experience nilionayo most of the time. Kama tumesoma Biblia, Elia aliona upepo mkali, asema Mungu hakuwepo kwenye upepo, akaona sijui nini Mungu. Baadaye he had a small still voice. Kwa mimi, kwa uzoefu wangu, ndio mara nyingi sana Mungu amekuwa akitumia small still voice kama wazo. Kama wazo kabisa. Sasa kiwango cha kujua kwamba huyu ni Mungu kimeenda kinaongezeka as ninavyoongezeka in Christ. Kwa hiyo ninavyoendelea kujisharp, kujiongeza kwenye neno, kwenye mafundisho, kwenye hivyo, kwenye holiness, na ndivyo ambavyo kiwango changu kinaongezeka. So by then I knew kama this is God speaking to me.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa kweli story yetu ni ndefu na tuwezi kusema kwamba tutaimaliza kwa siku moja.
Yeah, sure.
Lakini tukiri tu kwamba kupitia Gospel Tracks tutapata session ya kuweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu na kuendelea kujifunza vitu vya kimungu ambavyo viko ndani ya hiyo story.
Yeah.
Mimi ni kushukuru na tuite kama day number 1 kwa kuweza kufanya hii series, na naamini tutaendelea kuisikiliza. Lakini pia najua kuna wadau kibao by the way hata sasa wameanza kuuliza kuhusu kitabu, jinsi ya kuweza kukipata na nini. So I think we labda tu ili tuweze kushiriki na watu vizuri, tutoe namba ya simu ambayo labda au labda kinapatikana wapi au anywhere ambapo watu wataweza kukipata, ili tuanze yani watu tuweze kwenda bumper to bumper na ndugu wasikilizaji, ili tuweze kupata mafundisho ya kimungu vizuri kwenye hiyo nani, kwenye some bookshops kinapatikana.
Yeah. Yeah, sure.
Kitabu ni kuna watu wanakisambaza.
Oh, okay.
Kuna watu wanaitwa Bukika.
Oh, okay.
Bukika Tanzania. Namba yao ya simu ni 0769 112 116.
Okay.
0762 6 0769 112 116 Bukika. So hao ndio wanasambaza kitabu. So watu wanaweza wakajua zaidi kuhusu mimi labda kwa page ya Instagram ama Facebook, grace.raymam.
Okay. Okay.
Facebook ni Grace Godfrey Rweyemamu.
Okay. Okay, sawa. So
Haina u mwisho, sorry, ni Rweyemamu. Yeah, hamna u.
Rweyemamu. Okay. So, okay, sawa. Asante sana. Mimi nadhani Favi, itabidi Jumapili tuendelee, sio?
Mhm. Yes.
Yes, and this is the right time, sio?
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Nadhani Sunday utakuja pia tuendelee hapo from there.
No.
Tusisahau tulipoishia, ndugu wajumbe.
Yeah, kabisa. Sawa.
Lakini pia na mimi nitakuwa nimeshasoma, kwa hiyo nitakuwa na mambo mengi sana.
A lot of questions au vipi? Eh?
Yes.
Sawa sawa. Okay, asante sana kwa wewe ambaye umetusikiliza. Naamini kuna vitu umejifunza na tutaendelea kujifunza. Tumejifunza kusikia sauti ya Mungu. Tumejifunza pia kama ni mwanamama muombe Mungu, Mungu akupe mwenza ambaye kidogo bima yake bwana. Bima kidogo.
Imesimama.
Ongeza ka prayer point hapo. Bima kidogo ukigusa, yani bima inakupeleka India, inaweza kukurudisha na vitu vingine kama hivyo.
Inakupandisha pipa.
Pandisha pepe.
Unajua tunaomba according to the knowledge you have, eh?
Yes.
Unagundua Mungu naomba nisaidie. Wewe unaomba tu hapa Bongo. Omba na zingine, you never know what will happen.
Yeah, kabisa, kabisa.
Unajua?
Yeah.
Yes. Asante sana dada Grace.
Asante.
Yeah, nikutakie wiki njema na muda mwema. Otherwise sisi tuko hapa tunaendelea kuifanya Gospel Tracks. Anayepanda sasa hivi ni ndugu yetu Yuda J.
Yeah, okay.
Mhm.
Anatuletea some stories na content kadhaa au vipi?
Na ka interview kidogo, yeah.
Na ka interview kidogo tutaweza kumsikia. Lakini tukisharudi of course tutasikiza muziki kidogo and then ndugu zetu wa VVC, Voice of Victory Choir, wako hapa ndani tayari, tutapiga nao story, tutasikiza plan zao za mwaka 2025 zimekaeje. Tumejua ni watu wa mavitu mengi na makubwa.
Makubwa.
Kwa hiyo we'll go and we'll listen.